Tunaenda kuzungumzia juu ya mitazamo, aina zake, athari na pia tutapata ushauri wa jinsi ya kudhibiti mitazamo yetu. Hivyo ningependa kumkaribisha dada Patricia aweze kutuelezea maana ya mtazamo pamoja na aina zake.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii ya kuelezea zaidi juu ya mtazamo na aina zake. Kwanza kabisa tunapoenda kuanza na mjadala wetu, tunatakiwa kujua nini maana ya mtazamo. Mtazamo ni jinsi au namna mtu anavyojichukulia au anavyochukulia jambo fulani. Kuna aina mbili za mtazamo, mtazamo chanya na mtazamo hasi. Mtazamo chanya ni hali ya kuwa na matumaini juu ya jambo fulani, lakini mtazamo hasi ni hali ya kutokuwa na matumaini juu ya jambo fulani. Asante.
Asante sana dada Patricia kwa kutuelezea maana ya mtazamo pamoja na aina zake. Hivyo Dr. Patricia, unaweza kutuelezea ni nini asili au chanzo cha mitazamo hii au tunaweza kuitegemea kutokea wapi?
Asante sana dada Angel. Katika maisha tunakumbana na mitazamo mingi inayotuathiri kwa namna tofauti. Sasa chanzo ya mitazamo hii ni hiki. Kuna wakati inatokea nje, kwa maana ya kwamba inatokea kwa mtu, vitu au mazingira. Sasa hapa inategemeana na ni mtazamo upi umekufika. Chanzo kingine ni mtu binafsi. Mtu anaweza kuwa na mtazamo kutoka kwake yeye mwenyewe, yaani jinsi mtu anavyojichukulia au kujiwazia yeye mwenyewe. Asante.
Asante sana Dr. Patricia. Hivyo bila shaka unapochukulia jambo katika hali fulani lazima kutakuwa na matokeo yake. Hivyo dada Ole, unaweza ukatuelezea ni nini athari za mitazamo hii?
Asante sana ndugu mwenyekiti. Kulingana na mitazamo tulionayo, mtazamo chanya unaleta matumaini na utakuwa mtu jasiri asiyekata tamaa na inaleta mafanikio katika kiuchumi, kiafya na kimahusiano ya kijamii na hata yale ya kiroho. Asante.
Asante sana dada Ole. Hivyo dada Vaselisa, unaweza ukatuelezea ni kivipi kwa upande wa vijana wa umri kuanzia miaka 12 hadi 18 wao wanawezaje kuathirika na mitazamo, hasa kwa mitazamo hasi?
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa nafasi hii. Kwanza tunaanza kujua athari za mtazamo hasi kwa vijana miaka 12 hadi miaka 18. Ya kwanza, kijana anakosa kujiamini na ujasiri kwa sababu anaona kwamba maisha yake ni changamoto na anashindwa kujaribu mambo mapya. Ya pili, anakuwa na tabia hatarishi kwa sababu anakuwa anakata tamaa na anaweza kujiunga na makundi mabaya. Na ya tatu, anaweza kupoteza malengo na ndoto kwa sababu anaona maisha yake kama changamoto. Asante.
Asante sana dada Vaselisa. Hivyo sasa dada Arabella, unaweza ukatuelezea ni nini tunachoweza kuwashauri au kuwapendekezea watu ambao wanaweza kukumbana na hali hii ambayo tumeizungumzia?
Asante sana Da Angel. Kwa upande wangu mimi, kimsingi tunatakiwa kuchukulia mambo kwa mtazamo chanya, hasa kimwili, kiroho na kiakili ili kufanikiwa, na tusije tukaruhusu hofu, wasiwasi, msongo wa mawazo na mengine yanayoweza kutuathiri hasi yasije yakatutawala. Ila kwa upande mwingine Mungu anatubariki sana, hasa tunapomtegemea yeye na tunavyochukulia mambo kwa mtazamo chanya. Asante.
Asante dada Arabella kwa kutupatia ushauri wa juu ya jinsi ya kuwashauri wengine. Na huu ndio mwisho wa mjadala wetu. Ni matumaini yangu kuwa mtakuwa mmeweza kuelewa. Asante.